Chizi, itabidi ukubali shule yangu nzuri.
Tasha, mbona hauko shuleni? Mamako alikusajili katika shule ya upili gredi la 10, wiki mbili tu usharudi nyumbani.
Baba, huwezi kuelewa.
Nifanye nielewe.
Muulize Zipora.
Si wewe, sitakuuliza tena.
Mama.
Mbona hauko shuleni?
Muulize mama.
Zipora, mke wangu, mamake Tasha, Zipora.
Naam, ni Bi Zipora, Madam of Excellence, kaimu naibu wa mwalimu, mlinda nidhamu shuleni. Ah, la, ama naota. Tasha, mbona hauko shuleni? Sijapokea simu yoyote kunijulisha kwamba uko huku.
Mama, baba, barua yangu ya gredi ya 10. Sikuitwa shule ya Sunrise, shule ya kitengo cha C1.
Wewe!
Ndio, niliitwa shule ya Star, shule ya kitengo cha C3.
Nyenye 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 C1 nyenye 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 C3. Kati ya C1 na hiyo C3 ni ipi iliyo bora?
Barua yangu ya gredi ya 10 iliandikwa nitafanya sanaa na michezo ya sayansi.
Ehe, huyo ni mwanangu, Arts and Sports Science.
Rotas, na wewe utafanya STEM, si vimega huku kama kinda.
Mama, ndio kwa sababu nimefukuzwa shuleni.
Mimi kama mwalimu ninajua hakuna mwalimu anayeweza kukufukuza kwa sababu hukuitwa huko. Nilitafuta nafasi hiyo kwa udi na uvumba ili uitwe huko.
I don't belong there, Ma.
Ehe, msichana, utarudi huko huko.
Zipora, cha muhimu ni tujue mbona hayuko shuleni na alifikaje nyumbani.
Hilo halinihusu. Mtundu, mchovu wa nidhamu, ametoroka shuleni.
Sijatoroka. Baba, wamenifukuza. I don't belong there.
Ni sawa mwanangu, basi tuambie sababu.
Mnataka sababu?
Leta!
Nitawapa. Mzazi mpendwa, mwanao Tasha amesitishwa kuendelea na masomo.
Umesitishwa masomo, Tasha.
Zipora,
Hii ni kwa sababu ya kuwa kama ng'ombe usiku na kuwauzia wanafunzi wenzake maziwa.
Arts and Sports Science, sanaa ndiyo inayokufunza kuzitetea kitu za ng'ombe, kuwa kama maziwa na kuuzia wanafunzi wenzako. Hiyo ndio sanaa.
In CBC ni creativity. Kwani ningepataje nauli ya kuja nyumbani?
Tasha, Tasha, Zipora.
Nimeenda kazini.
Kwa hivyo unatakikana kuandamana na mwanao shuleni na ulete lita 40 ya maziwa na ng'ombe aina ya Fresian.
Hii
Si sawa, wasilisho letu letu.
Haya basi, peleka mwanao shuleni.
Rotas, umesahau ni mtoto wetu.
Hilo ni jukumu lako.
Anapopotokwa na nidhamu ndipo anakuwa jukumu langu.
Nilidhani wewe ni mlinda nidhamu shuleni.
Siwezi nikasuluhisha hilo. Kosa limefanyika kwingine, sio ninapofunza mimi.
Unawezaje tatua makosa ya wanafunzi wengine ilhali huwezi tunza nidhamu ya mwanao?
Walimu huko ndio wamekwepa majukumu, wameanguka.
Zipora, mke wangu, ni wewe ndiye unayetoroka majukumu. Umeanguka zero.
Rotas, nina kazi za kufanya.
Zipora,
Rotas, huyo ni mwanao, yafanye maamuzi kama mwanaume.
Mama, baba, utanipeleka shule nyingine?
usijali kipenzi changu. Ndiyo, ingia ndani, chukua mkoba, twende shuleni.
Yeah! Twende! Bi Zipora si amechelewa sana kweli? Na alituambia tuwe hapa saa 2 asubuhi. Nataka kwenda kazini. Aharakishe, nimeleta kile alichoitisha. Ah, hata yuko hapa.
Karibuni wazazi, poleni nimechelewa.
Bi Zipora, nimekungoja sana.
Haya basi, niko hapa.
Nimeleta kile ulichoitisha.
Niliitisha mipira mitano, sio moja.
Ndiyo, nimeleta yote mitano.
Vizuri sana.
Brenda, leta hiyo waya.
Endelea vivyo hivyo hadi hapa. Wakati mwingine unapopotokwa na nidhamu, utakuwa mzigo mzito kuliko huu. Nenda darasani.
Asante sana mwalimu.
Next parent.
Bi Zipora, nimekuja tuongee.
Ikifika ni wakati Wa nidhamu, hakuna kuongea, ni kutenda.
Lakini Bi Zipora, mwanangu hajaipatikana katika utovu wa nidhamu tena.
Ikifika ni wakati wa nidhamu, hakuna kuongea, no bargain.
Mwalimu, nimejaribu nikaleta mitatu, bado miwili tu.
Hujajaribu bado.
Lakini Bi Zipora, Bi Zipora.
Mzazi toka. Toka. Next parent.
Bi Zipora, sijapokea chochote kufikia sasa.
Hauko serious mzazi.
Lakini Bi Zipora, nina yatima nyumbani, masomo yake yanafadhiliwa na Wings to Fly. Sina chochote na mimi ni mjane.
Hayo hayanihusu.
Lakini wewe, mbona unitishe nyaya mipira mitano? Hii si sawa.
Lakini ni sawa mwanao kutoroka shuleni, kuyahatarisha maisha yake na kuihatarisha kazi yangu.
Si sawa, lakini waniadhibu mimi kama mzazi ama huyu mwanafunzi?
Unajaribu kunitusi.
La, tafuta mbinu iliyo bora ya kuwakosoa hawa wanafunzi bila kutuadhibu sisi wazazi.
Matusi.
Pole. Ninapoteza imani na kazi yenu walimu wa siku hizi.
Haya basi, mchukue mwanao, kaa naye nyumbani.
Nimekaa naye nyumbani wiki 3, tena waniambia nizidi kukaa naye. Mwalimu, ninajua watoto wa siku hizi sio wangwana, ni sawa kuwapa nidhamu, lakini ukiwafukuza shuleni wataenda wapi?
Bi Zipora, kukoko na mgeni nje ya lango kuu.
Sawa sawa.
Ninaweza kumruhusu ndani?
Bi Zipora, nisikize pia.
Mzazi, nina kazi za kufanya.
Bella, twende nyumbani.
La, nimechoka kukaa nyumbani.
Sina kingine cha kufanya mimi.
Basi nipeleke shule nyingine.
Hata nikikupeleka shule nyingine, tabia ni hizo hizo, utafukuzwa tu.
Mama.
Twende nyumbani haraka.
Protas, unafanya nini hapa?
Nimekuletea kazi ya ziada.
Nini?
Maamuzi yangu kama mwanaume.
Protas.
Ulisema nifanye maamuzi kama mwanaume.
Haya basi, nipe habari njema.
Tasha atakaa papa hapa nawe shuleni.
Protas, usiniambie kufikia sasa hujaenda shuleni kwa kina Tasha.
Sijaenda ndio kwa sababu niko hapa.
Protas.
Ulisema walimu huko hawajui kulinda nidhamu. Nimekuletea sasa ilinde nidhamu ya Tasha.
Protas, tunamwongelea mtoto wetu Tasha. Na wewe kaa hapo. Ni mara ngapi nimekuambia tusigombane mbele ya mtoto?
Si wewe ndio unagombana?
Tasha hawezi kusomea hapa.
Mbona Zipora?
Sio rahisi mimi kuwa mzazi na kuwa mwalimu katika shule moja.
Haya ni maamuzi yetu.
Yetu.
Ndio, mimi na Tasha.
Bi Zipora, sipendi mgogoro unaoendelea hapa.
Samahani mwalimu mkuu, ni mgogoro mdogo tu wa kifamilia.
Domestic violence unaleta hapa shuleni.
La.
Na ni nani huyo?
Habari mwalimu mkuu.
Ah, Protas, rafiki wangu wa zamani shuleni. Tuliketi pamoja.
Nilikuwa namwelezea 100% transition ya CBC.
CBC ina changamoto nyingi sana.
Kweli kabisa, kama mwaka huu tumepokea wanafunzi wengi sana katika gredi la pili, hata hatuna nafasi.
Maajabu! Kumejaa, hata hamna nafasi ya mwanafunzi mmoja.
Mbona siuelewi?
Alikuwa anajaribu kuitafuta nafasi ya mtoto wake.
Kama ni mtoto wako Protas, niko tayari kuibadilisha ofisi yangu iwe darasa. Mlete. Twende tuzungumze katika ofisi yangu.
Shule nimeichagua na sanaa naipenda sana. Mimi sipendi sayansi, eti shule ya CBC. Mafunzo sitapokea. Shule ya Sima.
Mbona wewe ni Bi Zipporah, Madam of Excellence.
Lakini Bi Zipporah ndio nimeanza tu kuwachagua.
Nilisema wachague wengi unavyotaka, lakini si kama hawa.
Lakini ningewajuaje?
Na ndio sababu nimewaleta hapa ili wakague.
Sawa mama.
Njoo hapa. Hebu nieleze, wamesema chochote kunihusu? Eh?
La, wamesema wewe ni mkali. Mkali.
Fungua macho. Wamesema nini kingine?
Sikusikia, hakuna.
Haujasikia kitu kama strike ama Zipporah must go?
Sikuelewi.
Wewe ni Bi Zipporah, Madam of Excellence. Nenda darasani.
Soja, soja, soja tafadhali.
Ah. Nilipewa amri na Bi Zipporah.
Nimeleta nilichoitisha.
Umeleta nini?
Wewe wa miba.
Oh, na si ungesema hivyo, ingia ndani. Sijui kama yuko kwenye mkutano ama wewe, ngoja. Hamkuelewana hivyo madamu.
Ah, soja.
Ni mipira mitano, sio moja.
Huu ndio uwezo wangu. Nimekuwa mzazi katika shule hii miaka mingi sana.
Katika University of Watchmen tulifunzwa kufuata sheria.
Soja tafadhali, soja usiwe hivyo.
Mzazi toka.
Soja.
Soja! Sipendi kelele. Kuna nini hapa?
Si ni huyu mzazi msumbufu?
Eh?
Eh, toka.
Wewe fanya heshima.
Tafadhali mwalimu mkuu nisikize.
Tupe nafasi. Ah, mbona mwanao hayuko shuleni?
Yuko kwenye suspension.
Amesitishwa masomo.
Ndio kwa kosa la kutoroka shuleni.
Utovu wa nidhamu huwa hatuwafikiani.
Ndio kwa sababu nataka tuongee na wewe.
La, utaongea na Bi Zipporah.
Nikapata mkopo.
Wewe umezoea kutupa hadithi za kijiji chenu, hatutaki historia.
Usiseme hivyo mwalimu.
Mzazi, usiwe msumbufu.
Mimi sio msumbufu.
Basi mbona tuzungumzie jambo moja kila wakati na kila mara unapoingia ofisini?
Nisikize.
Mzazi, hatuafikiani. Toka.
Mama, kuna matumaini.
Mzazi, umemwona Bi Zipporah?
Bado nangoja uingilie kati.
Bi Zipporah, Bi Zipporah, kuna mzazi anayekungojea hapa.
Mzazi ninayemtarajia tu ni mume wangu Protas.
Protas, karibu sana. Mzazi aliyeheshimika sana hapa shuleni.
Natarajiwa na naibu mwalimu mkuu ofisini.
Ah. Bi Zipporah.
Sio Protas, ni Mama Bella.
Huyo mzazi ni msumbufu. Kumbuka alichosema muhula uliopita tulipomtuma mwanaye karo.
Halo mzazi, pia umeshindwa kulipa karo.
La, nimekuja kumwona mwanangu anavyoendelea. Nilimleta muhula huu.
Mbona ulimtoa alipokuwa anasomea?
Sikupenda alipositishwa masomo.
Suspension.
Eti niliandikiwa nipeleke lita 40 ya maziwa na ng'ombe aina ya Friesian.
Naibu wa mwalimu wakuu, shida nini?
Nini tena? Nilimuitisha tu mipira mitano
Mipira mitano.
Mipira mitano.
na akaleta mmoja tu.
Unamwadhibu mwanafunzi au mzazi?
Ulitumwa na naibu wa kitambo au wa sasa?
Kwa sasa Bi Zipporah.
Bi Zipporah, hii si sawa.
Adhabu nzuri sana ambayo ningewapa.
Mama Bella.
Ninasinywa na walimu wa siku hizi. Mtazame mwanangu. Anadhoofika. Ana kiu ya masomo.
Pole sana Mama Bella.
Ah, mbona unaondoka?
Nimeguswa sana na kisa chako na hata sitaki kumwona tena Bi Zipporah.
Kuna njia nyingi sana za kuwaua panya.
Nimejaribu yote, nimeshindwa. Mikono yangu imefungwa.
Tafuta mbinu iliyo bora ya kuwaadhibu wanafunzi bila kuwadhulumu.
Kama gani? Ukijaribu tu kuwachapa utaenda jela. Ukiwaambia wapige magoti utaambiwa unakiuka haki za watoto. Ukijaribu tu kuwaongelesha watasema unawapigia kelele, eti utawapa stress. Nisipofanya chochote mtasema nazembea. Kisha kitakachofuata, show cause letter, nipoteze kazi yangu.
Lakini Bi Zipporah,
Kumbuka naibu mwalimu mkuu wa kitambo anaozea korokoroni kwa kosa la kumchuna mwanafunzi.
tunaomba usiku na mchana, atapata haki.
Hakuna haki,
Bi Zipporah, lazima tumruhusu Bella arudi darasani.
haiwezekani. Nitakuwa nimeanguka. Hawa wanafunzi Na tena, wakidhani tutawasamehe bila kuadhibu.
Hakuna mwanafunzi atatuongoza.
Watasema mimi Bi Zipporah ninapendelea. Watasema ninahongwa.
Hatutawaruhusu wanafunzi wafikirie hivyo.
Wasomi wa siku hizi wanaweza kufikiria chochote.
Yule si ni Bella, amekaa nje sana.
Ni yeye.
Bella akifukuzwa tena itakuwa sababu tosha ya kuandamana.
Zipporah must go.
Go back to your office.
Nitarudi, nitamwongelesha Mama Bella.
Hakikisha Bella amerudi darasani.
Zipporah must go.
Kweli, lakini kuna shida.
Gani?
Tasha ni msaliti.
Msaliti?
Ndio, nilimsikia akimwita Bi Zipporah mama.
Mama, makosa.
Yeye ndiye amekuwa akiambia Bi Zipporah siri zetu.
Sio kwa sababu amekuwa akikufuata kila mahali.
Na huyo Tasha ako wapi?
Ninajua mahali anapopenda kuketi.
Twende tukamtafute.
Haraka!
Tasha!
Tasha! Tasha!
Tasha!
Tasha! Ah!
Mama Bella.
Mwalimu mkuu, je, kuna matumaini?
Ingia ndani sasa, uongee na Bi Zipporah, atakusikiza.
Bado ninakuhitaji, ingilia kati.
La, nimefanya jukumu langu. Sasa ni wakati wako. Ingia ndani, ongea naye. Tasha!
Tumpeleke jela.
Bi Zipporah alisema atakayevunja sheria apelekwe polisi.
Jela! Hapana! Tunajua ukweli sana.
Bi Zipporah ni mamako.
Ndio, unatuchunguza. Na unamwambia siri zetu.
Tamara, mamako alikuleta hapa ili utuchunguze.
CCTV.
Siwaelewi. Kuna nini? Bella akifukuzwa tena, tutaandamana.
Ndio, nenda kaambia huyo mamako.
Siwezi.
Si uyaseme.
Namchukia. Sipendi kusomea hapa na kufuta.
Msaliti!
Sikizeni. Nitawaunga mkono. Nitaandamana. Sipendi. Sipendi anapowasitisha wanafunzi masomo. Nilifukuzwa nilipokuwa nasomea kwa sababu ya suspension. Nachukia suspension. Ndio, nachukia kusitishwa masomo. Mimi ni mwathiriwa.
Nimeathirika sana na adhabu niliyokupa. Samahani mzazi.
Ulikuwa na muda mwingi sana wa kubadilisha maamuzi yako.
Haikuwa rahisi. Wenzake walileta mipira mitano. Wangehisi vipi wewe ungeleta moja? Sitaki kuitwa kiongozi asiyezingatia haki.
Sitaki kuitwa msaliti. Nitaandamana kwa sauti, nitasema Hata kama yeye ni mamangu, nitasema
Zipporah must go! Zipporah must go!
Ataenda.
Ataenda darasani aikate kiu yake ya masomo. Hata hawa waseme nini, nimeamua Bella atarudi darasani.
Asante sana Bi Zipporah.
Bella, rudi darasani.
Huyu ni lazima aende Zipporah. Huyu ni lazima aende leo Zipporah.
Aende leo Aende leo
Zipporah. Zipporah. I'm so disappointed with you.
Brothers, jiweke kwenye kiatu changu.
Unawezaje itisha wale mipira mitano?
Adhabu nzuri sana ambayo ningewapa.
Wewe uliitishwa ng'ombe moja tu, ulisema adhabu ya mwanao si sawa.
Hiyo ilikuwa kitambo kabla Tasha hajasitishwa masomo.
Na mbona unalalamika tabia ya walimu na yote ni sawa?
Brothers, nililalamika kama mzazi, sio kama mwalimu.
Basi nijibu kama mwalimu.
Walimu sio malaika. Tofauti yetu ni jinsi tunavyotoa suluhisho katika matatizo ya jamii.
Zipporah,
Brothers, tutagombana usiku. Take care.
Kimya! Mtamkasirisha tena naibu mwalimu mkuu.
Bi Zipporah hata yuko ofisini, ametoka shuleni.
Bi Zipporah, hao wanafunzi wamepiga kelele sana. Mbona huwezi kuwadhibiti?
Sikuelewi.
Wameimba sana na kupiga kelele jana usiku.
Nikidhani walikuwa wanasherehekea kurudi kwa Bella shuleni.
Niliwaambia hilo wazo sio nzuri. Tamara, wewe ndiwe uliyetupa wazo hilo.
Sikusema mpige kelele.
Hata hivyo, hawezi kutuchapa.
Atatufanyia nini? Na akijaribu kutupiga, babangu ni wakili, atatutetea.
Wako wapi?
Wananingoja nje ya ofisi yangu.
Wa. Nini? Kuna shida, shida kubwa sana.
Shida?
Bella ameruhusiwa kurudi shuleni.
Aje tena?
Basi hatupasi kuandamana.
Hiyo haimaanishi kuwa Bi Zipporah atabadilika.
Sitaandamana.
Hata mimi naogopa.
Kunguru! Ah!
Ngoja. Na huyo Bella ameleta nyaya mipira mitano.
Hapana, alisema mamake hana pesa, akaleta moja tu.
Mbona basi aliruhusiwa kurudi shuleni na wengine wakaleta nyaya mipira mitano?
Hiyo ni mapendeleo na ni sababu tosha ya kuandamana.
Ala, nilidhani tunaandamana. Bella rudi shuleni.
Hata hii ni sababu tosha ya kuandamana.
Tutasema Bi Zipporah anahongwa, hana usawa.
Niruhusu niwaone.
Sawa sawa.
Zipporah must go!
Kwa sababu ametuita hapa. Akifika tu tutaandamana.
Lakini nani atatuongoza?
Tasha! Niwacheni. Sote tutahesabu 1, 2, 3 na kwa pamoja tuseme Zipporah must go.
Sawa, hebu tujaribu.
1, 2, 3, Zipporah must go!
Ngoja, sawa kabisa. Hebu sasa tufanye vizuri.
1, 2, 3, Zipporah must go! Zipporah must go! Zipporah must go!
Kimya! Zipporah must, she must be promoted. Apandishwe cheo. Tasha, nikupate ofisini. Na nyinyi wengine, tokeni hapa. Wanavuka mipaka sasa. Na Tasha, ingia hapa.
Hapana, tukimbilie usalama wetu.
Wapi sasa?
Kwa mwalimu mkuu. Wase, twende.
Ngoja!
Bifikiri!
Bifikiri! Bifikiri! Bifikiri!
Kimya! Mnaenda wapi? Nauliza, mnaenda wapi? Sitauliza tena. Tamara, Nani?
Kimbia, atamaliza.
Wapi?
Bi Zipporah!
Zipporah ana nini?
Amemuumiza mmoja wetu vibaya sana.
Kuja samaki angali mbichi.
Harakisha!
Simameni hapa.
Tasha!
Tasha! Toka, tungoje nje ya ofisi.
Bifikiri, sio unavyofikiri.
Ninafikiria nini?
Nimemwadhibu mtoto wangu.
Ungemwadhibu nyumbani, sio shuleni. Unajua sheria.
Nina haki ya kumwadhibu mtoto wangu.
Wewe, chochote kibaya kikifikia hapa shuleni, hautakuwa na muda wa kusema ni mtoto wangu. Utaenda jela, hautajieleza.
Lakini
Jina la shule litaandikwa kwenye mitandao. Watasema sisi walimu tunawadhulumu wanafunzi.
Bifikiri,
Tafuta mbinu iliyo bora ya kuadhibu hawa wanafunzi bila kuwadhulumu.
Watu, tutafaulu.
Nani kama Bifikiri?
Hakuna.
Sasa atamfanyia nini?
Hey, atamzungusha, atamuinua, kisha express.
Haya basi, nipe mbinu iliyo bora ya kuadhibu wanafunzi wanaopanga maandamano.
Nini?
Ndiyo, maandamano dhidi yetu.
Depa must go! Depa must go!
Wataharibu mali ya shule.
I'm not afraid.
I'm not afraid To take a stand.
to take a stand. Everybody take my hand.
Come take my we will walk together through the storm, whatever the weather, call the war.
Kuzidisha uchungu. Bifikiri,
Sijali kama ni mamangu, nitaandamana kwa sauti, nitasema
Zipporah must go!
Tasha. Mwanangu, jiweke kwenye kiatu changu. Bifikiri.
Wanavuka mipaka hawa wanafunzi.
Tena sana.
Sasa ni wakati tushikane, tuwape funzo.
Wa. Nini? Hili wazo limegonga mwamba.
Aje tena.
Tuungane mikono, tuwape adabu.
Wanasalimiana.
Haya.
Wanakumbatiana.
Handshake.
Haya basi, nataka mnieleze mbele ya Bi Zipporah mlivyokuwa mkisema. Shida ni gani?
Nataka mmoja wenu anyoshe mkono, apige kelele mlivyokuwa mkipiga.
Ona sasa, Kisanduku hiki ni cha kazi gani?
Bifikiri ni kisanduku cha maoni.
Ndiyo, mwalimu, tunaweza kuyaandika maoni na kuyatumbukiza ndani.
Maoni yetu yatakuwa ya siri.
Sawa, tutayaweka yawe asili. Tamara, njoo uonyeshe.
Naam.
Vizuri sana.
Haya basi, nataka mniambie ni nani, lini, wapi na mbona mkapanga jambo kama hili. Jadilianeni haraka.
Tunataka majibu.
Pressure is coming after my soul, and I wanted to take control. I wanted fame in this game, but your aim was to take.
Wanafunzi, tumeyasikiza mlichosema, lakini mumepotoka.
Wanafunzi, naona nyote mnafanana tu. Kila mmoja wenu alikuja hapa peke yake,
Na ataondoka katika lango lile peke yake. Tumeyasikiza mlichosema,
lakini hatuna budi kuadhibu.
bali tutawapa ushauri jinsi mlivyotumia nguvu nyingi sana na mkaungana kufanya upumbavu. Tumieni nguvu zizo hizo kuyaboresha masomo yenu.
Wazazi wenyu wamewekeza sana katika masomo yenu ili muwe na maisha bora siku za usoni. Tazama mfano Mama Bella.
Nimechoka mwanangu.
Jikaze mama, tutafikia kikomo. Sitarudia tena kutoroka shuleni.
Anahangaika sana na afya yake na pia anaubeba msalaba wa mwanawe kwa utovu wa nidhamu.
Tasha, babako ana jina kubwa sana hapa shuleni, tulisoma pamoja.
Naam, Fikiri.
Ndiyo, Tasha, bila nidhamu hautafaulu maishani.
Alisoma kwa bidii na kumakinika ili uwe na maisha bora siku ya usoni.
Tasha, nimekulea kwa msingi wa maadili. Ni nini nimekosa ili upotokwe na nidhamu?
Waliniambia wewe ni mkali, mkali, mkali sana.
Wewe, hiyo sio sababu.
Eti walikuambia, na wewe umeona aje?
Sikutaka kusomea hapa. Unapofunza mama.
Si ungesema?
Nipeleke shule niliyoitwa.
Haya basi, utaenda.
Pole sana, asante.
Pole sana Bi Zipora.
Pole, hatutawahi rudia tena.
Wewe, kila mmoja wenu atajiombea msamaha peke yake.
Pole, pole.
Kimya! Mtaandika barua ya kuomba msamaha kwa wazazi wenyu na kwetu sisi kama walimu. Yuko wapi Tamara?
Naam.
Kuanzia leo nimekuondolea majukumu yote kama kiranja mkuu.
Na kuzidisha, utaenda nyumbani wiki 2.
Kimya! Nyumbani ni huwa mkosani na wazazi wenyu. Kuanzia leo Bi Zipora sio kaimu wangu tena.
Na wewe, na mnapogombana huwa mnaandamana kama familia.
La! Acha kwanza niongee.
Mbona wakafanya upumbavu?
Ngoja kwanza niongee. Amehitimu masomo yake na rasmi ni naibu wangu.
Wewe, nendeni mkaandike barua. Leo ni lazima mtaomba msamaha. Ngoja. Msipoandika barua kwa muda unaofaa, nitawapa adhabu ambayo
Si sawa. Wasilisho letu letu.
Bila shaka tuwapigie makofi wanafunzi shule ya upili Lekudo, wanasema si sawa.